Bwana, unakumbuka kuhusiana na mkutano wa mchungaji Peter Msigwa ambao alisema kwamba ataufanya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 ambapo utafanyika pale Mwembetogwa kwa mkoa wa Iringa kule. Sasa walio wengi pia wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mabadiliko haya ambayo mchungaji Peter Msigwa ameweza kuyafanya mabadiliko hayo. Sasa ameweza kufanya mabadiliko, lakini pia hajatoa sababu ya nini ambacho kimepelekea mkutano huo kuweza kubadilishwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa X ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika. Amesema mkutano wa Mwembetogwa Iringa mjini utakuwa siku ya Ijumaa tarehe 12 ya mwezi wa 7 ni mwaka 2024 badala ya tarehe ya mwanzo ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2024. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameyazungumza mchungaji Peter Msigwa mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mabadiliko ya mkutano huo. Sasa mimi nikaona nikuletea hapa maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza sema tuko pamoja na wewe mchungaji, pasua Chadema. Mwingine anasema bora ungekuwa kichaa uwe unakula mambo ya ajabu kwa hamia CCM. Kifupi wewe baba Jimmy ushakufa kisiasa, vyote kwa vyote wewe ni mtu wa ajabu. Mwingine anasema umeshawaambia Iringa siku ya kuja kuchoma nyumba na magari Mwamposa wa CCM. Mwingine akasema kwamba wewe wa kujiumauma hivi kweli. Hii ni clip ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo mchungaji Peter Msigwa alikuwa anajiumauma maneno hivi. Alikuwa watu wengi walikuwa wanasema kwamba huenda amekuwa ameandikiwa ili aweze kusema. Mwingine anasema njaa imehamia kichwani, akili imetengeneza makazi tumboni. Kiujumla siasa wewe ndio basi katafute kazi nyingine ya kufanya, maana unaonekana wewe ni wa bei ndogo sana, bei ya saro ya nyanya. Mwingine anasema ulivyoenda kwa majambazi washa buruza akili tayari, ushaishiwa mvuto tayari, unaenda kuongea pumba tu na kuponda vyama vilivyopo upinzani. Mtu mwingine akasema kwamba mchungaji Krishney ameenda CCM tu kutumikishwa sababu alishindwa kulifanya kazi aliyopewa na CCM, kwa hiyo yuko kifungoni anatumikia adhabu. Mwingine anasema hatuwezi kuja kwenye mkutano wako, we ni Yuda. Mwingine anasema uroho wa madaraka ni kitu kibaya sana, umekosa wenyekiti wa kanda ya Nyasa, umerudi CCM alafu unatoa shutuma nyingi. Watanzania watajijua sometime tunapenda kuwa juu, hatutaki kuwa chini ya mtu. Umenielewa? Mwingine anasema siku hizi tunasema usije peke yako, njoo na wajinga wenzako, tumekusubiri kwa hamu ili tutimize jambo letu lile ulilosema. Ukihamia CCM tuchome gari na nyumba yako, sasa ni muda mwafaka ukija. Mwingine anasema unahangaika sana Msigwa, Iringa mjini sio watu wa ajabu na wajinga wa miaka yote hiyo. Mwingine anasema pole sana mchungaji Msigwa kwa kujipendekeza, usifikiri uko Chadema, wewe ni mtu wa ajabu sana. Mwingine anasema huko ndiko tutachoma nyumba yako endapo tutakumefika maeneo hayo. Mwingine anasema ama kweli usaliti ni mbaya, mwambie mwenzako ni mbaya. Mchungaji kwa usaliti wake anasahau wao wanakosea kuandika. Kweli alikuwa bora kwa sababu Chadema mlifanya awe hivyo. Mwingine anasema wewe kufanikiwa sahau, una laana za watu. Mwingine anasema unaenda kukanusha yale yote uliyohubiri miaka zaidi ya 15, lakini kumkanda Mbowe itakusaidia kidogo na kubusti nafasi yako huko ulikoenda. Kwa sababu bahati nzuri wataletwa malori kuja kusikiliza. Mwingine anasema nani sasa aje kusikiliza hayo maajabu yako. Mwingine anasema Msigwa wewe ni Mnyarukolo wa wapi huko, Wahehe wanajinyonga kuliko fedheha ya wana mume. Tena mchungaji kujicheua na kunyanyua hayo mambo ni sawa na mambo ambayo hayana kufaa usiweze kuyafanya. Mwingine anasema njaa ikiuma unaweza fanya kitu cha ajabu kabisa, ila ukishiba unaanza kujuta. Maneno ya babu mmoja Tanga huko. Mwingine anasema waliotuita nyani hawakuliwa sahihi, tumekosa ubinadamu, tuna sifa ya unyama tu. Mwingine akasema kwamba Askofu Mwana Mapinduzi kakosea kusema wewe ni ng'ombe. Mwingine anasema wewe mchungaji wa kondoo au binadamu. Mwingine anasema mkutano wa nini, ngoja tushuhudie. Mwingine anasema wewe mtu wa ajabu sana kweli, hicho ambacho umekiamua kukifanya basi fanya. Mwingine anasema sasa kama wewe mchungaji ni msaliti, je, unaowachunga wana hali gani? Wafedhuli wako unaweza kuhakikisha basi wanaweza kuondoka pia. Mwingine anasema aibu sana kwenda kusema mama aliyekulea na kufanya uonekane mtu mbele za watu. Mwingine akasema unaenda kusema nini sasa mchungaji? Mwingine anasema hivi kanisa lako liko wapi? Kesho nipite kuhakikisha kama unalo kweli. Mwingine akasema kwamba Msigwa huna maana tena, huwezi kupata Vitu vya maana kuweza kuvirisha jamii. Mwingine anasema sasa unaenda kugombea nini? Yaani mimi nikae kabisa nikusikilize wewe? Haya, mwingine anasema madhara yako kwa familia, hata watoto wako unamwachia laana, yani ni kubwa sana kuliko kile ambacho utakivuna. Mwingine akisema ukipata watu zaidi ya 100 naacha ufundi mimi. Mwingine anasema kazi unayo, ukisoma maoni ya wengi wanagundua umezingua, ni bora uwe mkutano usingefanya kabisa. Mwingine anasema kwenda huko nyie ndio walimu, Mwalimu Nyerere alisema wanasiasa wa ajabu ajabu hivi. Anasema tafuta wachungaji wanaojielewa wakuombee, inawezekana umerogwa wewe sio wa hivi. Mwingine akasema kwamba bro ujiunge tu na Mwamposa maana hata huko nako sidhani. Mwingine anasema baba mkwe asante kwa taarifa, lakini kwa nini umeondoka Chadema? Mwingine anasema unaweza kutabiri kinachosemwa, lakini mwingine anasema lini tuje kuchoma nyumba na magari yako kama ulivyotuahidi? Mwingine anasema hakuna kuamini, unatumia nguvu kubwa ila malipo ni hapa hapa duniani, siri anayo Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema hivi wanaokuita mchungaji nani kawaloga leo? Mtu wa ajabu kama wewe umekuwa kiongozi wa watu. Zakayo mtoza ushuru havitarabu ambavyo havina maana, siasa yako imekufa kabisa kama ilivyokufa wewe kimwili. Mwingine anasema ule ulegend ndio basi tena, ukiwa unahutubia bungeni kuna sauti yako fulani hivi, ukali wa kiutu uzima hivi, sasa umekwisha kabisa. Mwingine akasema kimsingi unatapatapa tu, huna tofauti na mtu wa ajabu, akili yako halisi imekabizi na umebaki na kopo tupu. CCM hatukutumia kama toilet paper na watakutupa dampo wewe, subiri shida, mazoea huisha kwa maneno bila kazi halisi ya kupeni vipato kiasi kwamba akili zenu zinahama kichwani. Mwingine anasema tarehe ya mwanzo ndo nini? Kweli wewe ni wa kuchagua kuwa adui, akili Msigwa njaa bara sana. Mwingine anasema Msigwa Msigwa Msigwa, hebu nikushauri endelea kusoma comment, unaweza ukapata cha kuwakilisha mbele ya umma siku ya mkutano wako. Mtu mwingine akasema kwamba ni baraa tupu kuweza kuona ni kwa namna gani umeweza kuhama chama chako na kuweza kukimbilia huku kwa ambao ni wahasimu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Walio wengi pia wakiendelea kutoa maoni yao kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea, huku wakiendelea kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo Mchungaji Peter Msigwa ameweza kukihama chama hicho, wakiendelea kumrushia matusi na maneno mazito kwa kebehi kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kumnanga na kuweza kuzungumza yaliyo mengi zaidi. Kumbuka kwamba Mchungaji Peter Msigwa alihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Juni 30 mwaka 2024 na kuhamia chama cha CCM, huku akiweza kuona ni kwa namna gani anaendelea kumsifia mama na kuweza kuyazungumza yale mambo mengi ambayo CCM imeendelea kufanya. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.